Na mtazamaji wa NELI TV, karibu sana tuyazungumze yale mazuri, tuyachakate yale mazuri ya kimichezo. Niko na Shabani Mpira Pesa. Kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Jumatatu ya mwanzo wa wiki ya kazi, na tunashukuru kila kitu kinaenda vizuri, watu tumeingia kwenye majukumu ya kila siku.
Bwana, mlikuwa na mchezo dhidi ya Petro Atletico de Luanda ya Angola, na pengine matumaini ya wengi ilikuwa kuona mnyama Simba akiibuka na pointi tatu muhimu ugenini, lakini mambo yamekwenda kuwa tofauti. Simba wanaruhusu bao la mapema dakika ya 13, anakuja Anicet Oura anasawazisha, Simba anapata alama moja na jumla sasa anakuwa na alama mbili kwenye kundi alilopo kwenye michuano ya kimataifa. Toka ameanza kucheza mnyama Simba ana alama mbili.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imesafiri salama kwenda Angola na imerudi salama. Mashindano haya tulishapoteza mwelekeo mwanzo, lakini mujibu wa utaratibu lazima tucheze mechi zote tumalize, na mechi yetu dhidi ya Esperance nadhani na tulipotezea mwelekeo kabisa, sababu ndio mechi ambayo tulitegemea tutakusanya pointi 9, tuangalie kitakachotokea mbele ni nini, lakini mwisho wa siku tumekuja kupoteza mechi dhidi ya Esperance nyumbani. Toka pale tukapata sare, kwa hiyo toka pale kuna nguvu ikapungua, ila wajibu wa kwenda kumaliza mechi, na kweli timu imesafiri imeelekea Angola, imevuna pointi 1 na magoli mawili Dar es Salaam dhidi ya Esperance, imevuna pointi 1 na goli moja Angola ugenini dhidi ya Petro. Kwenye mashindano haya tulishaondokaga, lakini lazima tukamilishe mechi zilizobaki, then maisha mengine yazidi kuendelea. Sasa hivi target yetu na mipango yetu ni kwenye ligi kuu Tanzania bara, na hata kwenye ligi kuu kwenyewe, ili heshima yetu irudi, lazima tumfunge nyuma mwiko tarehe 1, sababu tuna mechi na nyuma mwiko tarehe 1, ndio mikakati yetu sasa hivi ilipo. Kwa hiyo wana Simba wote nadhani walifahamu hili, tuwe serious na mechi yetu ya tarehe 1, lakini nimesikia tarehe 11 tuna mechi dhidi ya KMC.
Ndio.
Ila maandalizi ya nyuma mwiko lazima tuanze mapema, then mechi hii twende tukapate matokeo hayo, na ndio mikakati yetu kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri kwenye mechi zetu za ligi, hasa tuchukue pointi 3 kwa nyuma mwiko ambaye yeye ametuzidi nadhani kwa pointi 3 au 2 kama tukishinda kipolo chetu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, turudi kwenye timu yetu. Nimemsikia afisa habari wa klabu ya Simba anasema sasa hivi tusishambulie timu, ila mimi nimwambie Ahmed, watu washambulie timu. Mimi sijawahi kumsikia mtu anashambulia timu kila muda anashambulia, hapana. Watu wanazungumzia mwenendo wa watu wao wanaowaongoza kwenye timu, lakini kuhusu timu yao watu wanapenda. Ndio maana Ahmed anaona watu wanaenda uwanjani. Watu wangekuwa wanaishambulia timu hawaitaki, wasingejitokeza kwenda uwanjani.
Kwa hiyo yeye anatafsiri tofauti na nyie mnavyoona.
Na hisi sijajua kwenye mahesabu yake, yani yeye kaona nini, lakini mimi na imani mashabiki wa klabu ya Simba wanapenda timu yao, tena wanapenda kuliko hata watu wanavyofikiria. Ndio maana hata mechi za Simba watu, timu inafanya vibaya lakini watu wanaenda, timu inafanya vibaya watu, vifaa vya klabu watu wananunua. Sasa kushambulia ina maana unasusa kwenda uwanjani na vifaa ununui. Sasa labda ndugu yangu nimwambie watu wa Simba wako tofauti na klabu nyingine. Watu wa Simba wanapenda timu yao, ndio maana kuna time wanapata hasira na jazba ya kuzungumza ovyo mpaka la gombana wenyewe, kwa sababu wanapenda timu yao ifanye vizuri na wao wafurahi, kwa sababu then tunapofanya vibaya wengine wanafanya vizuri, na sio wengine ili mradi wengine ambao ni wapinzani wetu. Kwa hiyo mpinzani wako anapofanya vizuri na wewe lazima upagawe. Kama wote mmekaa sehemu mna nyumba za udongo, jirani yako kajenga nyumba ya tofali katengeneza mzuri, na wewe lazima uchungu ukupate, lazima uumie kwamba kwa nini mwenzako kajenga nyumba ya tofali na mimi kila ninapopambana. Kwa hiyo lazima upambane na wewe ujenge nyumba ya tofali. Kwa hiyo wana Simba niwaambie turudi kwenye mstari. Simba ni timu yetu na tuisupport kwa hali yoyote. Jumatano tukutane KMC hapo uwanja wetu wa nyumbani wa zamani, tunacheza dhidi ya mwenye uwanja KMC. KMC kafanya vibaya mechi zake nyingi, ila hiyo sio kigezo ya sisi kwenda tukiwa tu tumebweteka. Tuwaambie benchi la ufundi chini ya Selemani Matola, nadhani anaelewa Kiswahili, amwambie mwalimu tumeshatolewa klabu bingwa, target yetu na mipango yetu yote iko kwenye ligi kuu Tanzania bara. Timu ndogo ndio zinatufanya sisi tunakosa point. Kwa hiyo mechi ya KMC tucheze kama fainali.
Na kwa nini unaamini kwamba maandalizi kuelekea tarehe 1 dhidi ya mtani wako unaenda kukutana naye, kwa nini maandalizi yanaanza mapema wakati katikati una mechi kama mbili mpaka kukutana naye?
Leo sio mapema, leo tarehe 9.
Unapocheza na mtani ambaye kasha kufunga mara sita, hauendi kitoto, Hauendi kitoto.
Unapokuwa nyumbani.
Lazima tuzungumze kweli, lazima uende vizuri kwa sababu wametufunga mara sita. Yani tukizungumzia uhalisia wa kimpira wametuzidi, wanatufunga kama wanatufunga kwa staili gani, lakini wanatufunga sababu na sisi binadamu na hiyo mipango wanaofanya sisi tunaijua, lakini mwisho wa siku mechi ikiisha, haiangalii ulimnunua nani, haiangalii nani alitoa alifunga, tunachoangaliwa tumefunga mara sita. Kwa hiyo hiyo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwa hiyo lazima tujipange, tujue tunaenda kukutana na mtu ambaye kashatuadhibu mara sita. Lazima tukubali hilo na tuwaambie safari hii kwa hali yoyote tutahakikisha tunapata matokeo na chukua pointi tatu.
Na kwa usajili uliofanyika dirisha dogo la usajili, unaamini wachezaji ni kama tayari wamekwisha kuingia kwenye mfumo wa mwalimu na wanaweza kuofa kitu ambacho nyewe mnakihitaji hapo mbeleni?
Kuna mabadiliko yameonekana toka mechi ya Esperance tulicheza Tunisia, tukacheza na Mashujaa, tumecheza mechi na Esperance Dar es Salaam, tumecheza mechi dhidi ya Petro Angola Rwanda. Kuna baadhi ya mabadiliko yameonekana. Sasa ni wakati wa kusapoti timu ili warudi katika mstari, kila mtu afurahi. Mimi na uhakika vita vya kukomboa kitu chochote havipiganiwi na watu wengi, wanaopigania wachache. Mimi najua wengi sasa hivi wengine wamesusa, wanasema hawaji mpaka timu ifanye vizuri. Wale tunaoamini kwamba timu yetu tutarudi kwenye mstari, tupambane, turudi kwenye mstari tuweze kufanya vizuri, then wengine watakuja na tutajumuika wote, tutakuwa nguvu moja, tutapambania timu yetu. Lakini malengo na nia kabisa ni kuhakikisha tunafanya vizuri, na wachezaji walioingizwa katika dirisha dogo, wachezaji kama saba, wote hamna mchezaji ambaye kaiangusha klabu, wote kwa nafasi zao wameonyesha. Maneno mengi yamesemwa juu ya nani Innocent Ahoua kwamba mchezaji amekaa majeruhi miezi minne mitano, hakuna chochote. Simba wameingia Kanyaboya, hamna lolote, lakini na ndo mchezaji ambaye kanyoosha pale sehemu kulikuwa na makunyanzi na kona kona, kaenda kapanyoosha, sasa hivi pamekuwa flat, hamna mtu anaongea hilo neno kwa sababu kila mtu kanyooka, anasifia tu mikimbio yake, anasifia tu sehemu gani akae ili afanye vizuri. Kwa hiyo sisi tunapenda watu wanyooke wenyewe, yaani mchezaji afanye tukio, kila mtu alokuwa anaongea ovyo nje aende kunyooka katika mstari uliokuwa sahihi. Mwisho wa siku wote tutakuwa pamoja. Leo hamna mtu asomuimba Innocent Ahoua. Asomuimba ni nani? Innocent Ahoua. Lakini la pili winga ya kijana Allan Okello baada ya kusajiliwa upande wa pili, maneno mengi walisema kwamba yeye ndio winga bora, sisi tumefeli, lakini vitu vya Libasse Gueye hakuna mtu ambaye ataleta doubt kwa Libasse Gueye. Kuna kitu ametuofa Simba na kuna kitu anaonyesha ni tofauti hata ya nani ya Okello, kwa sababu Libasse Gueye faida alotia mcha katika timu yetu so faida ndogo, na tumeona kila mtu kaona ni mchezaji ambaye anaishi Simba lakini mguu uko nje ya Tanzania. Muda wote tunaweza tukachukua hela nyingi kama tulivyochukua kina James Ahoua na Steven Desse Mukwala.
Kwa namna ulivyotazama kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Petro, kile kikosi cha kwanza kilichoanza kabla ya mabadiliko, unaona mwalimu alikuwa anataka kushindana pengine kupata alama tatu ama kuna nini alikuwa anatafuta mwalimu, ukitazama namna ambavyo alianza na Kibu Denis ambaye muda mwingi haoni amekuwa ni kama kuna vitu vingine havifanyi kwa wakati sahihi, na badala yake watu wanasema kwa nini mwalimu anapenda kumtumia Kibu Denis ambaye haofi kitu chochote kwa upande wa Simba na kumwacha Selemani Mwalimu nje benchi, na namna ambavyo alimwacha Libasse Gueye akaanza na wachezaji wengine, wakati ukiangalia namna Libasse Gueye alivyoonyesha kiwango kizuri kwenye mechi zilizopita.
Mara nyingi sipendi kuingilia sana benchi la ufundi la klabu ya Simba sababu pale kuna makocha ambao wao ndo wamesomea huo mpira na wanajua kila kitu, lakini lazima tuzungumze ukweli. Simba ina wachezaji bora na mwalimu ndo kwanza mgeni ameingia pale, kwa hiyo kuna wachezaji wengine yeye kawapendekeza kwa sababu aliwaona huko walipotoka. Ila kuna wachezaji wengine hapana, sio majaribio. Mchezaji akisajiliwa kwenye kikosi ina maana ni halali ya kucheza muda wowote, lakini unawachezesha vipi hao wachezaji? Hilo ni swala la mwalimu. Kwa hiyo mchezaji yote anayecheza yuko katika mfumo na mikakati ya klabu ya Simba kwa msimu huu ambao wamesajili.
Kwa hiyo mwalimu, mchezaji yote anayempanga ni mchezaji ambaye yuko katika mfumo wake, na yeye sasa ndo anaangalia nani akicheza na nani atakuwa player mzuri kuhakikisha sisi tuna defense ngome yetu, tunakuwa na viungo bora au tunakuwa na washambuliaji bora. Kwa hiyo nadhani mwalimu kwa sasa hivi sio wakati wake wa kumhukumu. Tuache kwanza tusubiri, kwa sababu hata mechi za ligi nadhani kacheza mechi kama mbili, lakini za klabu bingwa na mechi kama mbili sinazo tatu, bado wakati upo, lakini sasa hivi sio wakati wa kumlaumu mwalimu, na kila mchezaji anamchezesha au ataonyesha uwezo wake. Mwisho wa siku mwalimu atapata kile kikosi ambacho anajua hawa nikiwaanzisha watanipa ushindi, huyu nikimtoa kwenye benchi akaingia atakuwa ananipa mabadiliko. Kwa hiyo sasa hivi mimi nadhani hilo tumwachie mwalimu. Sisi kama mashabiki wajibu wetu ni mmoja tu, support timu yetu. Tuache kushambulia na kushambuliana, twendeni tukasupport timu yetu then iweze kufanya vizuri ili kila mtu afurahi.
Wakati Jonathan Sowah anasajiliwa kutokea Singida Black Stars, tuliona namna alivyoperform akiwa na Singida Black Stars, mechi 13, magoli 13. Amekuja kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi. Simba ni kama tayari Jonathan Sowah amekwisha kusahaulika kwa namna fulani.
Jonathan Sowah kwanza ni sasa hivi ana adhabu ya mechi 5. Ana adhabu mechi 5 ya ligi ya kimataifa hachezi, kwa sababu hata kwenye ligi unapokuwa uchezi kuna vitu vinapungua.
Kimataifa
Inawezekana ukawa fiti au usiwe fiti, kwa sababu nafasi yake kuna watu wanao wameletwa. Umeona kuna Suleiman Mwalimu nafasi yake, lakini kuna watu wengine wapo. Kuna yule tumemtoa Mbeya City wanamuita sijui nani. Kwa hiyo Sowah inawezekana baada ya kufungiwa mechi 5 za ligi kuna vitu vimemwathiri kwenye kichwa chake, sababu hata kipindi hajafungiwa ni mchezaji ambaye kwa mechi chache alizocheza lakini kafunga magoli 3. Kwa hiyo rekodi yake bado sio mbaya. Simba mpaka leo tumecheza mechi 7, lakini kwenye mechi 7 hizo Sowah nadhani kacheza mechi kama 4 tu, baadaye ikaja kumkuta adhabu. Kwa hiyo katika mechi alizocheza kafunga magoli 3, bado rekodi yake sio rekodi mbaya sana. Ila nimwambie Jonathan Sowah akimaliza adhabu ajitafakari na ajue kwamba klabu alokuja ni klabu ya watu wa staili gani.
Pengine nidhamu inamwangusha pengine.
Sijajua kwa sababu hata kosa ambalo lililomfanya afungiwe ni kosa la kumwataki mwenzie, la kumpiga kipepsi akafungiwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna wakati lazima aweze kujitahadhari na hasira za hapa na hapa. Simba walimsajili kwa mategemeo atafanya vizuri, na mashabiki tulimpokea kwa mikono miwili, tukajua kabisa atakuja kufanya kile tunachokihitaji. Kwa hiyo tunaomba na yeye sasa ajue washabiki wa klabu ya Simba wanataka nini na yeye kazi yake ni nini pale. Afanye kazi yetu, tutamsupport kwa sababu ndo mchezaji wetu, haina jinsi. Na niseme Jonathan Sowah bado kwangu mimi ni bado namba 9 bora sana.
Umetoka kumzungumzia Anicet Oura ambaye alitoka kufunga dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Tumtazame sasa Ino Luemba, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Kongo, pengine kiwango chake kikuridhisha kwa namna fulani.
Ino Luemba tuna rekodi zake za timu alotokea, alikuwa anafanya vizuri na ni mchezaji kijana ambaye bado damu yake inachemka na anahitaji kufanya jambo. Na mechi yake ya kwanza dhidi ya Petro aliingia dakika kadhaa, lakini kwa dakika kadhaa alioingia touch alizozifanya nadhani kila mtu kaelewa yule ni mchezaji wa staili gani. Niseme kwa wale wanaongea naye lugha wamwambie kwamba hii ligi ya Tanzania unaweza kuwa bora ulipotokea ukaja hapa ukafeli. Akaze msuli, then ni mchezaji mzuri, bado kijana mdogo, ana uwezo wa kupambana, akatoka akafanikiwa. Simba imetoa vijana wengi bora, wameenda nje ya nchi na wengine wako timu kubwa. Kwa hiyo na yeye kama anahitaji njia ya kusonga mbele apambane, na inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia, atafanya vizuri. Mchezaji mzuri na bado umri wake unamruhusu kucheza.